Hakuna mtumishi yote amewahi ingia katika anga. Iko wazi, ni anga ya viwango vya juu. Lazima ulipe gharama, ulipe gharama ya viwango vya juu. Maana unapolipa gharama ya viwango vya juu, unapokea vitu vya viwango vya juu. Ukilipa gharama kidogo, unapokea kulingana na kiwango cha gharama yako. Akaniambia, unaona, niko hapa juu, hii mlima ni kanisa. Hii ndio unaona nimefika hapa juu, ni viwango ambavyo nilifikisha huduma ya Kristo nikiwa duniani. Akaniambia, unaona ni kazi. Nikamwambia mtumishi, hata mahali nimefika niko mbali na wewe, lakini tayari nimechoka. Niambia lipa gharama. Nikajua aha, mimi ni ya apostle, na katika apostolic ndio katika prophetic. Mara kuna wakati nimeongea na manabii Musa na Elia. Hawa ni manabii ambao walikuwa na moto. Paulo alikuwa ni mtume, alikuwa amebeba moto, na katika maisha yake moto ilionekana ikitenda miujiza. Maana wewe ukibeba moto, historia yako huwa inabadilika. Sijasema masomo, sijasema masomo. Ukishabeba moto, wakati mwingine utakuta hata macertificate ambayo uko nayo utasikia umeweka pale kando. Kuna kiwango ya moto ukifika, Mungu anashuka anakuita, na unasikia sauti anakuita kabisa, fulani wa fulani, nataka uende nchi ya Israeli unitumikie, nataka uende nchi fulani, na anakuambia na hasira. Ukikataa, ni ile huduma yenye unaweza enda kufanya ukiwa kiwete. Sasa unakuta kuna watumishi wengine wale ambao wanakataa kwenda huduma, unakuta wengine wanafanya huduma hawana vidole kadhaa. Kuna mwingine anakaa hivi, vidole hizi zote zimekatwa, ama unakatwa hivi, microphone unashikana na hivi, ama kuna wengine wanafanya huduma miguu zote zilikatwa. Unakuta mwingine. Sasa mimi sikutaka kungoja nikatwe miguu ndio nikuje hapo madhabahuni. Sema hapana baba, nipeleke. Acha niende nifanye huduma. Na nimefanya huduma. Maana ile kichapo nilipokea. Oh, Daudi akasema, heri niangukie kwa mkono wa Mungu kuliko mikono ya wanadamu. Kweli yule alikuwa ananipiga, yule alikuwa ananipiga na mateso, ilikuwa ni Yesu mwenyewe. Kwa sababu gani? Kuna kitu nimebeba. Anataka nikimbie mlimani nibebe moto ndio nisaidie watu, lakini mimi sitaki. Moto haipatikani mahali popote. Moto haipatikani kwa kukula chebechebe. Moto haipatikani pale. Moto inapatikana kwenye mlima. Kwenye mlima. Kwenye mlima. Angalia Elia alikuwa amebeba moto. Kwa sababu gani? Safari yake ilikuwa mlimani, mlimani. Hakukuwa na nyumba, mpaka hata manyumba hao walifanya kupatiwa tu manyumba hao manabii wa kitambo. Hakuwa na nyumba. Leo hii sisi wale watumishi tunataka huduma imenuka hivi kidogo, mnichangie nikae kwa nyumba mzuri, mnichangie niingie kwa gari, mnichangie sijui nini. Unakuta nyumba ya mtumishi ni ya mawe ya ghorofa, lakini kanisa hatuwezi tamani kuingia pale. Unakuta tunatembea na magari makubwa, tunaweka mahali pale gari ya over 30 million, lakini ukiingia kwa kanisa hata unaweza kuta bado unakuta kanisa saa zingine ni ile si ati ni ya permanent ya Mungu, ni ile bado ya kukodesha. Imagine sasa hiyo umeweka pale gari ya 33 million ama 40 million. Huduma ni kujenga maisha ya watu. Nikijenga maisha yako, oh, nikijenga maisha yako, nikikunua na mimi nimeinuka, nikikubariki na mimi nimebarikiwa. Wewe ukipona mimi nimepona, ukisonga mbele nimesonga mbele. So nikiwa kwenye magoti huwa sijiombei, maana nilijua siri. Nikitaka kuinuliwa niliombee mtu abarikiwe, akishabarikiwa Si lazima uombee mtu alafu baadaye akuletee mapochopocho akishika hii nani ya asante. Hapana. Kuna wengine utawaombea wataenda wageuke waanze kukuongelea vibaya. Kuna wengine utawaombea wabarikiwe watoroke kabisa. Kuna wengine utawaombea wapotee kabisa kabisa kabisa, wakikuona wanatoroka. Nisikize, sikize. Moto ambaye natakikana tubebe kama waamini, si moto kwenda kutumia kuangamiza watu. Ya kuangamiza, kuna mtu muamini akikosewa tu kidogo tu, amekanyangwa hivi kidogo, anaenda kwa magoti. Mungu huyo mniambia amenikanyaga, nimesikia uchungu, na hata hakuniambia pole, na ng'oa hiyo uhai. Na huyo mtu unang'oa mtu uhai, alikuwa amekukanyaga tu kia mambo madogo tu hiyo, madogo. Moto ni kubadilisha maisha watu. Moto ni ya kuelekeza watu mbinguni. Moto ni ya kupeleka watu katika viwango vingine, watu waone mbinguni, waone mbinguni. Eliya alibeba moto, na wewe utabeba nini? Alibeba moto. Yeye hakwenda kuitisha mali. Waamini wengi tumekosea katika maombi ya waamini wengi. Hata ukisikia tu muamini hivyo akiomba, ukitaka kujua shida ya muamini, enda wakati anaomba. Utajua yule ambaye ndoa yake iko na shida wakati tu anaomba. Saa ngapi? Saa 12 ya jioni ama saa 3. Utasikia amelia, Baba, utakumbuka lini ndoa yangu? Yaani unaombea ndoa kama 5 hours. Haya, Baba, lini utanipatia gari? Yaani unakuta mtu ana concentrate na baraka. Na baraka. Muamini, beba moto. Shida ambayo tuko nayo watu wengi, waamini wengi, hatuna moto. Leo kwenye hii mafundisho, beba moto. Beba moto. Leo hii kama kuna baraka ya kwanza, before nikupatie baraka zingine zote ya uponyaji whatever, baraka ya kwanza sasa hivi nikihubiri hivi, mwambie Baba, nataka moto. Nataka moto. Mwambie jirani yako leo nataka Mungu anipe moto. Mwambie jirani yako leo nataka Mungu anipatie moto. Mwambie jirani yako nataka moto kweli. Sasa hivi ninapohubiri kuna wengi watapokea moto. Sasa hivi kwa jina la Yesu Kristo. Hebu tuendelee kusoma maandiko. Nini nilifanyika? Mstari wa 3. Lakini malaika wa Bwana akamwambia Eliya Mtishbi, panda ukakutane na wajumbe. Wewe angalia Eliya. Eliya alikuwa ni mtumishi wa Mungu ambaye alikuwa amebeba moto na alikuwa na urafiki mkubwa ya wamalaika. Nisikize. Ukishaokoka ubebe Roho Mtakatifu, wewe tena si mwanadamu wa kawaida. Ile mambo unakuta waamini wa wokovu ni watu wa kawaida, ni vile wengi hawana Roho Mtakatifu, na katika maisha yao wako baridi. Nisikize, nataka nikupatie siri. Ukianza kubeba moto hivi, kuna marafiki wengine hawezi stahimili moto, watatoroka. Kuna rafiki atakwambia hapana, unamuuliza mbona siku hizi uniongelesha? Hey, nimeona wewe, nimeona hata kwa wewe, nimeona wewe, hey. Watatoroka, wewe stahimili moto. Nilikwambia usiamini mtu yoyote. Yule rafiki ambao unafikiria ni mzuri, ndio unakuta maybe ndio adui yako mkubwa. Rafiki wako ambaye unakulanga na yeye chakula ambao huwezi shiba kama yeye hayuko karibu na wewe. Ukitaka kukula kanyama lazima uite fulani. Unasema kwa oka oka. Kuja tukule kanyama hapa hivi.